Viongozi katika kaunti ya Embu wamepinga kile wanachokitaja kuwa ubaguzi katika kunufaika na pesa za usawazishaji kutoka serikali kuu. Wakizungumza katika wadi ya Mwea wakati wa hafla ya kutoa shukrani kwa MCA wa wadi ya Mwea Job Itumo AIC kwa Munyambo eneo hilo, viongozi hao walisema Embu ilistahili mgao huo ikizingatiwa kuwa watu ama hali yake basi imeweza kupata taabu ama basi eneo hilo ni mojawapo ya maeneo ambayo yanatarajiwa kuwa ama yameratibiwa kuwa maeneo kame.
Imekuwa nyakati nyingi inaonekana ni kana kwamba kila mahali ni highland. But the truth of the matter ni kwamba Embu County, three quarters ya Embu County ambayo ni Mbeere South constituency, or rather Mwea sub county, Mbeere South sub county na Mbeere North sub county ni arid and actually arid and semi arid area. Na wakati equalization fund inapofanyiwa inagawa kule Nairobi, Embu County has never been considered. Na huwa tunashangaa kwa sababu we have a bigger part ya dry area than even Tharaka Nithi County. We have three quarters of our county ikiwa ASAL ama arid and semi-arid area. And therefore tunasema ni haki yetu ambapo serikali wakati inagawa pesa za equalization inapaswa kuconsider Embu County as one of the areas.
Sisi hapa Mwea sub county tumeumia sana because Mwea sub county ni ile sub county haina rami, haina barabara, haina maji, haina title deed. Tunaomba serikali kuu, kuna barabara ilianzwa hapa tunaita VI Machang'a Road, ilianzwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, na kutoka hiyo wakati hatujapata usaidizi wa hiyo barabara. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu iweke kwa bajeti ya hii mwaka kutengeneza hii barabara kutoka VI mpaka Machang'a.
While other counties and even constituencies which are far away from the point of generation, some of them actually have about 100% connection when we come to the government program of connecting electricity. All the schools, all the market centers, you find they have electricity. But in Mbeere South, some market centers even up to now, and a number of schools still don't have electricity.
Machakos ilikuwa kwa hiyo list ikapatiwa pesa. Kitui County ilikuwa kwa hiyo list ikapatiwa hiyo pesa. Tharaka Nithi ilikuwa kwa hiyo list ikapatiwa pesa, lakini Embu County wanafikiria kaunti yote iko kama Runyenjes na Manyatta, na wakakataa kutuweka kwa hiyo list, ilhali tunajua vizuri Mbeere North, Mbeere South deserve equalization fund. Kwa hivyo Senator Mundigi alikataa na akakataa hiyo maneno, na mimi nikaandika barua kwa Commission on Revenue Allocation kuambia kwamba Mbeere South must be considered in the equalization fund kwa sababu mnahitaji mahospitali, mnahitaji maji.